Ramadhani karimu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli albirri wal wafa, amma ba'd. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa tunaendelea na huu mwendelezo wetu mzuri wa nasaha za Ramadhani, tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie taufiki na kheri na wepesi ndani yake. Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi inatupasa tukimbilie kila aina ya kheri au sababu ya kufanya kheri, tuweze kufikia katika malengo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katutaka tuyafikie waja wake katika mwezi huu mtukufu. Tukifikia katika kikao chetu cha nne cha nasaha za Ramadhan, tukijaribu kueleza mambo ambayo yatazilainisha nyoyo zetu, tukisema kuna umuhimu mkubwa sana wa kulainika nyoyo hizi, kwa sababu zinapelekea kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, pia vile vile kufuata amri zake, miongozo yake, pia vile vile kukatazika na makatazo ambayo kayaleta au kayafaradhisha kwetu sisi kwa wepesi kabisa, kwa sababu tukishamjua yeye basi mambo hayo yanakuja kiwepesi. Lakini tutamjuaje? Ni kupitia hizi nyoyo. Tukataja katika kikao cha tatu jambo la kwanza linalolainisha nyoyo, Qur'an. Tukaeleza jinsi gani nyoyo, nafsi au moyo utalainika kupitia Qur'an hii. Leo tutaeleza jambo la pili. Jambo hili litasaidia katika kukuza au kulainisha nyoyo wa mja Muislam apate kumjua vizuri Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lenyewe ni alistighfar, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Nini maana istighfar? Ukishajua maana ya neno istighfar itakusaidia kujua umuhimu wake. Istighfar kwa maana fupi ni kurudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na utafanya nini kama hutorudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Je, Allah anachukia jambo hilo? Bila aks, kinyume yake analipenda sana. Na mja yoyote yule ambaye atakuwa anaiweza mitihani atakayopewa, basi kashikamana na istighfar. Ukiangalia katika Qur'an, katika manabii waliopata mitihani mizito ni Nabiyullah Ayub alayhi salam. Lakini angalia sifa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa, jinsi gani alivyoiweza mitihani ile. Akasema ni'mal abdu innahu awwab, hakika huyu ni katika waja wetu bora kabisa. Kwa sababu gani? Awwab, mja huyu ni mwenye kurudi sana kwetu, kutaka msamaha, kufanya istighfar. Utaweza kujua siri kubwa iliyomwezesha kumthibitisha Nabiyullah Ayub kusubiri katika mtihani. La shak, hapana shaka kwamba alikuwa na subra akijitahidi, lakini kitu gani ambacho kilichomfanya akawa yupo karibu na Allah, Allah anampa nguvu kwake, kama alivyomsifia ni'mal abdu innahu awwab, ni mwingi wa kufanya istighfar, ni mwingi wa kutuomba msamaha. Allah akamjalia na thabati katika sifa ya subra kwa sababu ya kurudi sana kwake kumwomba istighfar. Ukiangalia katika manabii pia ambao Allah subhanahu wa ta'ala akawasifia na alikuwa akiwapenda sana mpaka akafikia daraja ya Khalilullah, kipenzi zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni Nabiyullah Ibrahim alayhi salam. Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala amemsifia akisema Munib, akimtaja kwa sifa hii. Nini maana ya Munib katika Qur'an? Kwa maana kwamba pia ni mwingi wa kuomba msamaha, mwingi wa kufanya istighfar. Hali hizi mbili za manabii hawa wawili zinakuonyesha wazi kwamba mmoja amefanikiwa kuishinda mitihani mizito. Kwa sifa gani? Ya wingi wa kuomba msamaha. Kwa sababu akiomba msamaha anarudi kwa Allah, Allah anamweka karibu, anamjalia ushindi wa kuishinda mitihani kama ilivyotokea kwa Nabiyullah Ayub. Nabiyullah Ibrahim alikuwa kipenzi. Je, mapenzi yale aliyafikia bure bure? La, bali alikuwa ni mwingi wa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akisema, akimtaja kwa sifa hii Munibe, ni mwingi wa kurudi kwake kumwomba msamaha.
Tumeweza kujua nini maana ya istighfar, maanake kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtaka msamaha. Maelezo haya yanatutosha kujiaminisha na kujua umuhimu mkubwa wa sifa hii ya kuwa na wingi wa kufanya istighfar, kusema astaghfirullah alazim kwa aina zake tofauti, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum wa atubu ilayh. Kufanya istighfar kwa namna kama hizi kuna kuweka karibu na kukunyanyua daraja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini je, istighfar hii inatakiwa isemwe tu kwa ulimi? La, kuna namna yake. Kama tunataka tuwe kama mifano hii tuliyoieleza hapa, kufikia kama hatua hizo walizofikia manabii, hatua za kuishinda mitihani na kuwa karibu na mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuifanyeni istighfar hii kwa namna iliyokuwa nzuri. Namna yenyewe ni kuhakikisha kwamba unaitaja kwa moyo wako, ulimi unasindikiza tu, unasema astaghfirullah min samimi qalbik, ndani ya kifua chako. Ulimi unabakia tu kutamka yale matamshi. Lakini sisi kazi hii ya istighfar tumeiachia au tumeiacha kwa ulimi. Tumeuacha ulimi ndio utamke, ufanye kazi hii. Kazi hii inatamkwa kwa moyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaangalia nyoyo zetu. Ndio maana utatukuta wengi wetu tunafanya istighfar hatuoni matunda, kwa sababu Allah kaziangalia nyoyo hizi, hajaona istighfar ndani yake. Allah haangalii ndimi zetu, anaangalia nyoyo zetu. Watu tunakaa tu astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Zikija zikipimwa hizi hazipo katika moyo. Kwa hiyo unataka istighfar yako iwe mzito, ikubaliwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi sema astaghfirullah kwa moyo wako. Allah Subhanahu wa Ta'ala ataikubali, atakunyanyua daraja. Sio tuipe kazi yetu iachie ulimi, hatimaye hatutaona athari yoyote ile. Tayib. Sasa tumejua namna ya kufanya istighfar. Tuangalie miongoni mwa sababu ambazo zitatuwezesha sisi kukubaliwa istighfar yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kawataja watu miongoni mwa watu kwa sifa tofauti tofauti. Akawataja kwamba watu hawa anawapenda na wana daraja nzuri kwake. Akataja katika aya wasabirin walmunfiqin, akataja pale kwa sifa tofauti tofauti, lakini akitaja tu sifa ya moja kwa moja. Lakini alipowataja watu wenye sifa istighfar akasema walmustaghfirina bil ashar, na wale ambao wanamuomba msamaha bil ashar. Ashar manake wakati kabla ya alfajiri, wakati ule tunaweza kusema ni kuanzia saa 8 kuja chini, hata saa 10, saa 9, kila mmoja kwa nafasi yake, kabla ya adhana alfajiri kiufupi. Ule ndio unaitwa wakati wa sahar, wakati wa suhuri kiufupi, wakati wa kula daku, nyakati zile pale. Na sisi tuko katika mwezi mtukufu Ramadhani huu, wakati ukila daku yako ukimaliza umeshiba vizuri, basi anza kuitumia nguvu yako ya shibe yako ya chakula katika kufanya istighfar. Allah kautaja wakati ule kwamba watu hawa wana daraja maalumu, wataingia katika radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaomtaka istighfar katika wakati ule. Hapo kuna angalizo. Kuna mmoja katika wanachuoni katika kutathmini mambo kama haya ya istighfar akafikia hatua akasema, wengine tunakaa tunafanya istighfar, lakini istighfar zetu hizi hazikubaliwi. Kwa sababu gani? Tunazisema katika wakati ambao sio mzuri, wakati ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala hajauchagua. Mtu unamkuta anafanya istighfar katika wakati ambao tayari ashakosa cha kufanya, au katika wakati ambao hana cha kufanya chochote, ana huzuni, hana sawa. Mtu akifanya istighfar huzuni inamuondokea, lakini je, wewe unachotaka kuondokewa na huzuni au kuishi karibu na Allah, kupata mapenzi yake? Kwa hiyo mtu unamkuta pale ikishaondoka huzuni, basi athari ya istighfar nayo inaondoka katika maisha yake, kwa sababu kaifanya kwa ajili ya jambo, jambo lishaondoka na istighfar nayo athari yake inaondoka. Lakini ikiwa kweli sasa tunataka tufikie katika hatua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man lazima alistighfar, yule mtu ambaye atashikamana na istighfar, Allah subhanahu wa ta'ala atamuondoshea huzuni ikimpata. Pia vile vile akipatwa matatizo, Allah atamuondoshea matatizo hayo.
Huzuni ni jambo ambalo sana linakuwa katika nafsi, majonzi na mambo kama hayo. Matatizo ndo haya yanatukuta, misiba, kuibiwa na mambo kama hayo. Yatampata mwanadamu mitihani kama hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala humwandikia faraja na humwandikia njia kutoka katika mtihani kama huo, kufungwa, kukutana na mabalaa mbalimbali ya kidunia. Ala kulli hal, Allah atamwandikia namna ya kutoka. Pia vile vile atamruzuku katika njia ambayo hakuitarajia. Na riziki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikija kwa mapenzi yake usikisie. Utaweza kuamka tu ukajikuta maisha yako yamebadilika, riziki imekuwa kubwa. Ni siri inayopatikana katika istighfar. Kwa hiyo jambo tukitaka tufaidike na haya, tushikamane na zile nyakati muhimu za kufanya istighfar. Kama tumetaja wakati wa kwanza ni wa sahar, ni katika sababu muhimu sana za kuweza kukusababishia wewe kupata matunda ya istighfar. Pia sababu ya pili ni kujitahidi kujiweka mbali na mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hayapendi. Jitahidi kuepuka. Wakati unafanya istighfar, jitahidi kuepuka vikao viovu. Wakati unashikamana na istighfar, jitahidi kusengenya na vitu kama hivyo, jitahidi kuviepuka. Kwa sababu istighfar ni katika vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala huwaruzuku waja wake wema. Ni jambo la kila siku. Kwa hiyo haiwezekani wewe unafanya istighfar alafu unarejea kufanya maasi hayo kila siku kwa kusudi, kwa sababu ushajua kitu fulani kinasababishia mimi matatizo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaendelea nacho. Kwa hiyo unafanya kama ile ni mchezo au ni ada tu. Hiyo haitakiwi. Jitahidi kila jambo ambalo linakuweka mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala, jiweke mbali nalo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ataiandika istighfar ni sehemu ya maisha yako, na utakuja kupata matunda yake kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hutopata jambo ambalo litakusumbua. Pia sababu nyingine muhimu kabisa ya kuwezeshwa katika istighfar ni kuifanya baada ya amali njema. Umesoma Qur'ani, istaghfir. Umeswali sala yako, usiondoke mtupu mtupu. Kuna kitu lazima tuambizane. Amali yoyote ambayo utakayofanya haiendi bure bure. Allah Subhanahu wa Ta'ala kaeka mahusiano yako na yeye ni mahusiano ambayo yana faida ndani yake. Tayari ushaswali, ushajiweka karibu na Allah, muombe. Katika maombi mazuri ni kufanya istighfar. Kwa sababu ukifanya istighfar hutakuwa na huzuni, utapata riziki, matatizo hayatokufika. Kwa ni jambo muhimu wakati unaomba dua zako unazozitaka, pia tenga japo dakika moja. Na uko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huu, matamanio yamekukalia mbali, hakuna viwanja vya kufanya fujo fujo, nyakati za chakula pia zimekaa mpaka jioni. Kitu gani kitakachokushughulisha umalize kuswali ufanye japo istighfar kwa muda dakika moja, kwa namna tulioambiana, kwa moyo wako astaghfirullah, uishi hali nzuri ya kiimani wakati ule. Hakuna sababu, jitahidi ufanye hivyo. Ukishamaliza kusoma Qur'an, fanya istighfar. Kila baada ya amali njema kama ya sala na Qur'an, jitahidi kufanya istighfar. Kwa nyakati hizi tatu Allah subhanahu, au kwa sababu hizi tatu Allah subhanahu wa ta'ala atakuandikia dawamu, kudumu kwa istighfar katika maisha yako, na hapo ndo utaanza kuona matunda, kwa sababu hakuna kheri yoyote ile itakayoanza kutoa matunda ila baada ya kudumu nayo. Angalia katika mazingira ya kawaida tu, hata mti kama hutodumu kuishi nao ukaumwagilia maji, siku zikapita, utapata matunda? Haupati. Kama hutodumu katika kufanya kazi, kama ni mwajiriwa ukaweza kujitahidi mwezi mzima, utapata mafanikio? Hutoona matunda ya mshahara mwisho wa mwezi ukikatisha njiani. Na hivyo ndo maisha yalivyo. Na ukitaka amali yako ikuletee matunda, mfano unao wa kidunia. Ikiwa dunia tu inahitaji ufanye kazi kwa kudumu ndo upate matunda, je, amali ya akhira? Matunda tuliyozungumziana sio yale matunda ya muda mfupi. Allah hamtupi mja wake, ukienda atakupokea, lakini matunda aliyoyaahidi kwa mtu ambaye atakayefanya istighfar hapana budi na kudumu. Tuangalie Aya za Qur'an zinavyotufundisha matunda yake zaidi na zaidi ili tupate imani na istighfar. Nabiyullah Nuh alayhi salam aliyoita watu wake miaka mingi sana, na aliwalingania katika malinganizi yaliyokuja katika Qur'an, aliwalingania kufanya istighfar. Watu wale walikuwa ni wakaidi, lakini ukiona mpaka wamelinganiwa kwa istighfar, ujue ni jambo muhimu sana. Pia vile vile aliwaambia kitu gani kinapatikana katika istighfar. Akawaambia, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mtakeni msamaha, fanyeni istighfar, semeni astaghfirullah, Allah atawasamehe, ni mwingi wa kusamehe. Yursili samaa alaykum midrara, atawashushia mvua. Wayumdidukum bi amwalin wa banin waj'al lakum jannatin waj'al lakum nahara, atawashushia vizazi, atawashushia mali. Haya ndio mambo makubwa ambayo mwanadamu anahitaji katika maisha yake. Mvua, kama hamna mvua ni ukame. Wakulima tuzielekee istighfar. Sio wakulima tu, hata watu wengine ambao wanahitaji mazao haya wayale yadumu katika nchi, fanyeni istighfar. Mvua itashuka, wakulima watapata kulima, mazao yatadumu. Ikiondoka istighfar, mvua ikikoma. Kwa hiyo tujitahidini kudumu kwa neema kumeshikamana na istighfar. Vizazi, kuna kukoseshwa kizazi kwa aina mbili. Kuna ambao wananyimwa kabisa, fanyeni istighfar, Allah subhanahu wa ta'ala atajalia fungu la watoto, kashahidi katika aya kupitia katika ulimi wa nabii wake Nuh. Mkifanya istighfar mtajaliwa vizazi. Pia kukoseshwa kizazi kwa namna ya pili, kwamba utapata kizazi lakini hakikufanyii wema, kama umekosa vile hufaidiki nacho. Kwa hiyo ukifanya istighfar, Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia katika miongoni mwa waja wako wema, atakujalia sababu na taufiki za kuwalea watoto wako katika misingi iliyokuwa mizuri. Kwa hiyo ukidumu katika istighfar utapata kizazi cha istighfar, kizazi cha kheri. Usiseme tu mimi nina kizazi, astaghfirullah, muombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, atakujalia kizazi cha kheri. Hakuna pia vile vile msingi wowote wa kimaisha unaendelea bila mali. Mali ni muhimu, ni kitu muhimu katika maisha yetu. Mtu aseme mimi sitaki mali, sema naitaka kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kizazi changu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya kuendeleza Uislamu. Fanya istighfar, Allah subhanahu wa ta'ala akumiminie mali yake, akumiminie neema hii uweze kuitumia katika khairi. Leo hii makafiri wanatushinda kwa sababu gani? Sababu ya mali. Wanaitumia, wanatawala vyombo vya habari kwa ajili ya mali na mambo kama hayo. Tufanyeni istighfar kwa wingi. Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia neema hizi zitatushukia, zitatufaidisha sisi na kuweza kuipelekea dini yake ya Uislamu mbele zaidi na kupata misingi zaidi ya kudumu katika nafsi zetu. Tuombeni Allah subhanahu wa ta'ala tutakabalie haya na mengine. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Karibu mwezi mwema tulikusubiria, ni nyingi zako neema nashindwa simulia.